Katika hali ya kushangaza, mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Grace Chacha, mkazi wa mtaa wa Osunyai jijini Arusha, amelazimika kuvunja geti na kurejesha vitu vyake ndani kwa nguvu vilivyokuwa vimetolewa nje kwenye nyumba ambayo anadaiwa aliingia kama mpangaji, lakini kwa hivi sasa akidai yeye ndiye mmiliki wa nyumba hiyo. Alitolewa katika nyumba hiyo yenye vyumba 6 vya kisasa na Neema Urio ambaye ni mke wa ndoa wa Frank Wilbard Urio ambaye inaelezwa kwamba ndiye mmiliki wa nyumba hiyo. Kwenye sekeseke hili utapata nafasi ya kumsikiliza Grace Chacha katika sehemu ya kwanza, yeye akitueleza ni kwa namna gani aliingia katika nyumba hii na iweje adai kwamba nyumba hii ni mali yake na alipata wapi vielelezo vya kumiliki nyumba hii, na je, anamfahamu vipi Frank Wilbard Urio ambaye amedai kwamba ni mume wake. Alafu pia sehemu ya pili tutapata nafasi ya kuzungumza na Neema Urio ambaye ni mke wa ndoa kabisa wa Frank Wilbard Urio. Atatueleza kwamba ilikuwaje kipindi chote hicho cha miaka kadhaa hiyo tangu mwaka 2013 mpaka 2019 anakuja kufuatilia nyumba hiyo ambayo anadai kwamba ndio alijenga akiwa anashirikiana na mumewe. Na pia katika sehemu ya tatu tutakuja pia kumsikiliza mwenyekiti wa mtaa wa Osunyai uliopo katika kata ya Osunyai JR hapa katika jiji la Arusha, atueleze ni kwa namna gani anaufahamu mgogoro huu na ni hatua gani ambazo amekuwa akizichukua kwa ajili ya kutatua sekeseke hili ambalo linaonekana kwamba ni mwanamke mpangaji kugeuka kuwa mmiliki wa nyumba katika jiji hili la Arusha. Mimi ni Proti Profit Manga ambaye nimefuatilia kisa hichi kwa undani.
Kwa jina naitwa Grace Steven Chacha. Tulikuwa tunadaiana na mwenye nyumba deni la kama milioni 11 na madeni mengine, mgawanyo wa mali, maana kuna vitu tulikuwa tunafanya pamoja. Tukafanya kesi kuanzia mahakama ya Naboishu nikamshinda, tukaenda mahakama ya wilaya nikamshinda, tukafika mahakama kuu akaamuliwa kunilipa milioni 11 na gharama zangu zote. Tulivyofika hapo, ile kesi nyingine ya pili ikaamuliwa na hakimu mfawizi wa mahakama kuu, akaamuru kesi ianze upya. Ndio tulivyorudisha kesi kuanza upya, wakaja wakanivamia, nilikuwa sipo, watu wasiojulikana, alikuwa mwanamke wa huyo baba na watu wengine sikuwajua maana sikuwepo. Wakaja wakanivamia, wakatoa vyombo vyote nje. Kulikuwa na pesa nimetoa na safiri kwenda Kenya, milioni 27 na laki 4 zilikuwa ndani. Nilikuwa nimetoa tarehe 10 na nikatoa na tarehe 11 na tarehe 12 hiyo hiyo. Nilikuwa na kiasi cha milioni 27 na laki 4 zilikuwa ndani, wakabomoa, wakatoa vyombo vyote wakatupa nje. Nikaanza kuhangaika kwa mambo ya serikali, nikapambana, nikapambana, serikali ikafika hatua ya kunisaidia kwenye baraza la ardhi, mahakama ya ardhi ndio ikanisaidia, ikatoa zuio mtu yoyote asinibuguzi, ndio wakaamuru vyombo vibovu vichukuliwe. Mimi ndio nikapewa zuio la kuingia kwenye nyumba hii. Maana vyombo siku 10 vyote viko nje, tunalala nje. Waliniibia vitu, walibeba simu, walibeba hela zote, wakaondoka. Na wananchi tunanyanyasika sana. Yaani watu tu wanakuja wanavamia, tunanyanyasika sana. Maana mahakama iliwauliza, je, mna barua ya kumhamisha huyo mtu? Hamna. Ni koti broker ndio walikuja, hawana barua yoyote, mwenyekiti ajui, mtendaji ajui, balozi ajui. Hata mpaka nikaenda kwa Jaji Tiganga. Nilivyoenda kumuulizia maswala akasema hakuna amri kutoka mahakamani. Ndio serikali ikaingilia kati, ndio ikanipa uamuzi wa kurudi kwenye nyumba hii. Ndio nimerudi leo, nikafungua geti nikaingia, na polisi wakachukua vitu vilivyokuwa vimevunjwa vunjwa wakaondoka. Hii nyumba niliingia hapa mwaka 2013 kwa mapatano na mwenye nyumba mwenyewe. Nilivyoingia hapa mwaka 2013 niliendelea kuishi, sikuwa mpangaji, nilikuwa kama mke. Nimekaa miaka yote hiyo, ndio wakaja sasa tulivyokuwa tunadaiana hela, ndio tukaanza kesi, tukaendelea kufanya kesi. Kuna nyumba moja nilikuwa nimejenga Chekereni, nilikuwa ugomvi wetu. Hiyo nyumba nilikuwa nang'ang'ania nirudishiwe, mahakama ikatoa amri kukaa hapa mpaka kesi itakapoisha. Sasa kabla kesi haijaisha, yule baba akatoroka, haonekani.
Alivyotoroka mke wake ndio akaja kunivamia hapa na watu nisiowajua kunitoa.
Kwa mmiliki halisi ni
Mmiliki halisi ni mimi, maana yule aliyenileta hapa alishagatoroka, hayupo. Mmiliki halisi ni mimi kama mimi, maana kuanzia 2013 ilikuwa kwenye nyumba hii.
ambaye amekutoa ni nani?
Aliyenitoa hapa ni Neema, sijui kama ni nani yake. Neema Frank Ulio na watu mimi sio wajua, maana sikuwaona. Mimi nilikuta vyombo vimetolewa nje, wakasema ni court broker, na hawakuwa na mkataba wowote, hawakuwa na barua yoyote, hakuwa na yani na kitu chochote cha kunitoa, maana lazima mahakamani wangepewa vitu vya kunitoa.
Mnafahamiana vipi na Neema?
Neema namjua tu kama mke mwenzangu. Kinachosukuma nikaamua kutolewa hapa ni pale walivyoona kesi inawashinda, wakachukua mamlaka yao, maana hawana mamlaka ya kiserikali.
Au akaamua kukutoa?
Walichukua mamlaka yao mikononi kuja kuniondoa. Maana aliyekuja hapa hamna barua yoyote ya jaji, wala hamna, yani hamna kitu chochote, wala notice hamna. Yani hamna kitu chochote kwa ujumla tu. Waliamua wenyewe kwa sababu waliona yule mzee amekimbia, wakachukua uamuzi wao mikononi kuja kunitoa bila ripoti, na wakaja kunitoa kwa ukatili. Na pia walivyonitoa walijua wametumia makosa, waliajibika kurudi hivyo vyombo walikuwa wanavilinda wao. Maana mimi niliondoka nikaviacha hapo, nikaendelea kufuatilia masuala yangu ya kiserikali.
Je, alitoka?
Hawakufuata siku yoyote, maana kipindi walileta notice walipewa zuio na mahakama. Walivyopewa zuio na mahakama wakawa wamenyamaza. Sasa siku tumeenda kuondoa kesi ianze upya, ndio hiyo siku tumeondoa tarehe 12, ingetakiwa niletee notice nyingine, ndio wakaamua kuja kunifanyia hivyo. Hiyo tarehe 12 hiyo tumeondoa kesi pale kwa ianze upya tulivyoelekezwa na jaji, ndio wakaja kufanya hivyo. Wala hawakuwa na notice yoyote ya kisheria. Na
Mwenyekiti wako mtaa anafahamu?
mwenyekiti wa mtaa aliwakataa kwa hafahamu, lakini kuna vitu vilijitokeza, ila yeye mwenyewe anawakana kwa hafahamu, maana alisema hajasaini hicho kitu. Aliamuru kesi ianze upya kwa sababu mahakama waliapisha mashahidi bila kiapo, mashahidi wengine wa hapa nyumbani. Ndio maana akasema mahakama zote mbili zimekosea, kesi irudi ianze upya kwa hakimu mwingine. Ndio hiyo sababu alisababisha akasema kesi irudi ianze upya. Na hapo hapo kesi ilipoanza kurudi upya nilipewa zuio kutokusumbuliwa. Kesi kipindi tunaiondoa mahakama ije kuanza baraza tarehe 12 hiyo tuliondoa saa 6. Ndio wakanivamia saa 7, nilikuwa sipo. Nilikuwa nimeshatoa hela zote ziko ndani, nimeenda kukata passport migration niondoke siku hiyo hiyo. Risiti zote za watoto wangu wa shule wameenda nayo, yani vitu vyote waliondoka navyo. Maana nakala sidhani kama nitapata, walitoa zote wakaenda nazo. Lakini zikihitajika taenda kufuatilia mahakama kuu, maana watanitolea nakala, maana mafaili yapo bado.
Hebu tuambie, kwenye hii nyumba mlikuwa mnakaa watu wangapi na maisha yenu yakoje baada ya maisha kutolewa, maisha yalikuwaje?
Hii nyumba tulikuwa tunakaa watu 10, watoto wangu wa kuzaa walikuwa 6 na watoto wa kulea 3 na mimi pia. Tulikuwa watu 10. Ina maana tulivyotolewa kwenye hiyo nyumba ghafla, ilibidi tu watoto wangu wachukuliwe na majirani. Maana majirani walikuwa wema kwangu, watoto wakachukuliwa na majirani, wengine bado wako shule boarding. Na mimi pia rafiki yangu alinichukua. Ina maana hatukupita mapito magumu sana, lakini serikali imekuwa haraka sana kwa kutusaidia. Kwa sababu serikali imefanya kazi kwa haraka sana, kwa spidi, kwa kunisaidia, kwa kuokoa maisha yangu na familia yangu. Lakini chakula chote walibeba, walimwaga huko michele, walimwaga mahindi, kila kitu kilimwagika. Yaani vyote vyote walimwaga.
Kwa serikali unaambiaje serikali sasa?
Serikali mimi ninachokuambia ni hivi. Yaani tu serikali iangalie haya maneno. Sasa hivi yani ninachokiomba ni hivi, mawakili wanatumia njia za uongo uongo. Jaji anahukumu hivi, mawakili wanadanganya wateja wao. Mawakili wanawadanganya yeye mmeshinda kesi, na wateja wengine hawajui kusoma Kiingereza. Maana kitendo kama hicho walichosema mahakama imeamuru nitoke kwenye hii nyumba bila karatasi yoyote, bila barua yoyote. Mahakama Kuu ndio ametoa huo uamuzi, si kurudiwa upya. Lakini wakili akapindisha akasema kesi imeisha. Sasa hapo mawakili wanaumiza wateja, na serikali tulikuwa tunaiomba iandike hata nakala mbili. Inaandika ya Kiswahili Na ya Kiingereza, maana watu hawajui kusoma Kiingereza, watu wananyanyasika. Hizo milioni 27 nilikuwa nimezitoa, na pia zilifunguliwa kesi ya jinai polisi mkoa, mkoa. Ndio hiyo kesi iko hapo, maana walibeba pesa hizo zina ushahidi. Nilikuwa nimetoa benki milioni 10 nilikuwa nimetoa benki tarehe 10 nikatoa milioni 10, tarehe 11 nikatoa milioni kama 7 na laki 4, tarehe 12 nikawa nimemalizia kutoa milioni 10 ili nivuke nazo kwenda Kenya kupakia mzigo. Jumla zikawa milioni 27 na laki 4, na silipu zake za benki ninazo. Na zote nilimpeleka mpaka RPC, wote niliwaonyesha hizo silipu zangu za benki ninazo. Pesa walikuja wakachukua hao madalali, hao madalali walikuja bila hata kiongozi wa serikali wakabeba pesa zote, na bado wanaendelea kuongea vibaya. Wanaendelea tu kusema vibaya, kutishia maisha. Polisi walichukua hatua ya kuandika kesi ya wizi. Polisi walisimama na mimi vizuri na wakanitendea haki mpaka sasa hivi hapo tulipo, jalada wanalimalizia, walipeleka kwa mwanasheria wa serikali, ndio lipelekwa mahakamani. Serikali iko vizuri kwa kweli, ilinitendea vizuri. Shida mawakili, na shida ni ile kuandika Kiingereza, watu hawajui. Hawajui kabisa. Yaani unaonewa. Jaji anatoa hukumu, huyu ameshinda. Wakili anakuja anabadilisha, anasema hii umeshinda. Sasa serikali isaidie, ichunguze.